Hapa ni Ulyankulu. Hapa ni Ulyankulu, wilaya ya Tabora, Tanzania. Unaona jinsi wanavyoendesha pikipiki, unaona? Hawa ni wasela wa Ulyankulu. Wengine na baskeli taratibu. Yeah. Hapa ni Ulyankulu. Ulyankulu ni kile kijiji ambacho wale waimbaji wa barabara 13, nafikiri wa 13. Wale walioimba katika viumbe vyote, katika viumbe vyote. Ule wimbo ulio hit sana miaka ya nyuma sana, mpaka sasa hivi una hit kwenye mitandao. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu. Waimbaji wanaotokea hapa. Hapa ni Ulyankulu. Vipi jamaa? Hapo sio ni naona mnajenga nchi kupitia ufundi wa pikipiki. Au vipi bana? Vipi jamaa, unaitwaje lakini?
Nani mimi? Kwa majina naitwa Isaac Isaac.
Isaac Isaac. Mbona majina mawili yanafanana? Isaac Isaac.
Isaac Isaac.
Isaac ni nani? Isaac ni wewe. Halafu na babako anaitwa Isaac.
Unaweza kusema Isaac Jafet Isaac.
Sawa kabisa.
Tupo.
Vipi hapa mnaendeleaje?
Salama.
Hapa ni Ulyankulu eh? Wale waimbaji wa barabara, wale waimbaji wa viumbe vyote wanatoka barabara ngapi?
Waimbaji wa viumbe vyote 13.
Wanatoka barabara 13. Iko hapa. Iko wapi? Iko wapi?
Hapa tulipo ni 13.
13. Kanisa lao liko wapi? Nielekeze tafadhali.
Kanisa lao.
Liko wapi? Ama hata mambo ya kanisa wewe hujui.
Kanisa lao.
Liko wapi?
Kuna lodi inashuka hivi
Hivi kwa kwanza wewe unaendaga kanisani?
Naenda.
Unaendaga kanisa gani?
Kanisa la Injili.
Injili gani?
Injili, Injili.
Linaitwa kanisa la Injili. Sawa basi nielekeze hilo kanisa lilipo.
Kwa hapa kanisa kidogo kwa hapa itakuwa changamoto kukuelekeza. Ila unaweza ukapewa location ambayo inaweza kukupa direction mpaka kufika sehemu. Ila kwa ufasaha au kwa kutokuhangaika sana kwa kusumbuka unaweza kuchukua boda.
Nielekeze tu maana nafanya content nikitembea. Nielekeze.
Unaweza kusema ukiwa hapa unanyosha hii njia.
Hii njia.
Hii njia unaona njia kubwa hii. Hii lami unanyosha, kuna njia kama vile unakatisha, kuna round about unaingia sokoni, nyingine unashuka hivi bondeni.
Nitapata kanisa lao.
Sasa unavyoshuka bondeni unaenda moja kwa moja mbele kule kabisa. Kuna michanga mingi, ukifika pale kuna miji utauliza nataka kuelekea kanisani.
Linaitwaje kanisa hilo?
Vyote.
Inaitwa?
Na viumbe vyote.
Inaitwa tu hivyo hivyo.
Viumbe vyote.
Hao waimbaji bado hapo hapo. Bado hapo.
Waimbaji
Mara mwisho nilikuja huku nikakutana nao kwenye train.
Waimbaji wapo.
Wapo eh? Safi kabisa. Nimekuja kwenye hili zoezi hapa. Sasa nikasema acha nionyeshe
mji kuangalia.
Sawa sawa. Kwa hiyo hebu ngoja basi nifanye content hapa na niangalie kama nitafika kwenye kanisa lao hapa.
Haina shida.
Sawa sawa jamaa.
Nataka labda maelekezo zaidi.
Naona kama mama hapa unaendesha baskeli vizuri. Maisha ya kijijini. Hapa ni kijijini, unaona eh? Hapa ni kijijini, hapa sio mjini. Kijiji kilichoendelea. Kijiji kinaitwa Ulyankulu. Kuna mabarabara 1, 2, 3. Sasa hao waimbaji wako barabara 13. Nimeelekezwa barabara ambayo nitapitia nipate kanisa lao. Wale waimbaji walioimba katika viumbe vyote, unaona? Unaona? Dada wanaendesha basikeli, mama. Ndio maisha ya kijijini. Barabara 13 Ulyankulu. Tutaenda kwenye hilo kanisa. Na nikifanikiwa kupata hata mwimbaji mmoja ama fanikiwa kuwapata, basi nitawahoji. Nitawaona wale waimbaji wale walioimba. Nitajaribu sana nitafute mmoja wao. Ama niwatafute. Sawa kabisa. Mimi nimekuja huku, huku sio nyumbani kabisa. Nyumbani kwetu ni Kigoma. Na huku ni wilaya ya Tabora.
Huku ni Tabora, nyumbani kwetu Kigoma, ile imekuja huku kwenye shughuli fulani. Huku bado ni kama nyumbani pia, kwa sababu kuna ndugu zangu wako huku. Hapa Ulyankulu. Hii lami ni mpya, kwa hiyo vijana wanaenjoy kweli kuendesha pikipiki. Maana walikuwa hawaoni hawana lami, hawana barabara ya lami. Kwa hiyo wanafurahia sana kuendeshea baskeli, pikipiki kwenye lami. Habari Ulyankulu. Hizo ni guest. Guest hiyo inaitwa Tarzan Lodge. Guest house. Unajua Tanzania ukisema guest unamaanisha guest house. Ukisema tu guest unamaanisha guest, yani unamaanisha guest house. Yaani nyumba ya wageni, lakini sasa huku unasema tu guest. Sema guest basi umemaliza, yani tayari anajua ni lodge. Nyumba ya wageni.
Oh, mwiriwe neza.
Mwiriwe, mwiriwe. Tuwasalimiana kwa Kiruga. Mwiriwe. Sa lugha yangu ni Kiha. Kiha, Kirundi, Kinyarwanda, sijui Kinyankole, sijui, yani wote tunaongea lugha moja. Unaona, Tanzania kuna kabila tatu: Waha, Wahangaza na wengine sijui, sikumbuki ni kabila gani. Wote tunaongea lugha moja. Burundi, Rwanda, alafu kienda Kongo kuna kabila tatu. Wanyamulenge sijui na watu wa wapi huko sijui Gichuro. Kongo kuna kabila hizo mbili, tunaongea lugha moja. Ukienda Uganda kuna kabila sijui ila Wanyankole, tunaongea lugha moja. Kwa hiyo hii lugha yetu ni ya kimataifa. Kwa mfano kama wakina Diamond walipoimba Kigoma, Kigoma, reka dutigite wisha vameneke. Hiyo hiyo lugha utasema ni Kirundi, utasema ni Kiha, utasema yani hizo kabila zote hizo watasikia huo wimbo una maana gani. Wao waliimba kwa Kiha cha kwetu, lakini tayari Mrundi anajua. Mrundi alisikia maana yake, alisikia ni nini naimbwa pale, Mnyarwanda alisikia nini naimbwa pale, Mnyankole sijui, wote hizo kabila zote. Sawa kabisa. Sijui garage, sijui garage. Natembea kule nijaribu kutafuta hiyo kanisa katika viumbe vyote, maana hiyo ndio kila mtu anatamani. Maana wale waimbaji ni waimbaji wa kimataifa, ni waimbaji waliojulikana Tanzania, East Africa, hata dunia nzima. Sasa hivi ni watu wazima sana, wengine wazee. Sawa kabisa. Sijui, hebu ngoja nijaribu kuulizia hapa. Mabro vipi? Habari ya kazi?
Shwari.
Bana, niwaulize wale waimbaji wa barabara 13, hii barabara ndio itanielekeza kwenye hilo kanisa?
Kule juu juu.
Hii hapa sio mbali kutoka hapa.
Nani?
Kwenda mbali kidogo.
Ngie ngao kwa hiyo kanisa ya katika viumbe vyote.
Viumbe vyote.
Kuna msiba tena? Mimi nafanya tu content. Kuna watu nawaonyesha huko Nairobi, wapi huko, waonyeshe nimefika kwao.
Kuna msiba pale kwa mbele.
Kuna msiba wao wenyewe. Kuna, oh.
Ni jirani.
Ndo wao wao.
Lakini wenyewe wapo pale pale.
Wako pale pale. Kwa hiyo naweza nikampata miongoni mwao hivi nika. Oh, kwa hiyo ni
Huko juu.
Hapo hapo. Karibu na kanisa hilo.
Kanisa liko pale kidogo.
Hapo hapo.
Nitapita mbele ndio niwaone.
Au ukinyosha kwa mbele kidogo.
Sawa.
Upande wa kulia.
Asanteni sana. Sio mbali kutoka hapa.
Pikipiki ni 4,000 kwa 3,000.
Kwa kutembea kwa mguu sababu nafanya na osha mazingira. Hapo. Sasa asanteni sana. Murakoze cyane. Umenielekeza hii barabara.
Ni bure. Na vocha shilingi 1,000 unajaziwa bure. Karibuni sana wateja. Wajanja tuzime data ukiwa na Starmer Internet Center.
Hii barabara hii. Hii barabara ngapi? Barabara 13. Kwa hiyo barabara 13 ndio hii. Wale waimbaji wa barabara 13 Ulyankulu wanatoka kwenye hii barabara. Au vipi dogo? Sawa kabisa. Asante sana. Hii barabara 13. Barabara 13. Hii ndio hii barabara. Wale waimbaji wanatoka kwenye hii barabara na kanisa liko hapo mbele. Hiki ndicho kijiji cha Ulyankulu. Ulyankulu. Kijiji cha Ulyankulu katika mkoa wa Tabora, Tanzania. Hapa. Habari za jioni. Ng'ombe hapo. Ng'ombe. Ngoja nijaribu kutembea nione kama nitafika hapo. Lazima nifike, lazima nifike. Lazima nifike. Mwiriwe.
Hariho abantu nariko ndarondera. Nta n'umwe ahakoma.
Nta n'umwe ahakoma. Nanje
Uriya nariko ndamuhamagara yambwira urabona araherekeje. Rwanda mubazi.
Oya nanje ngaha je ndi umugeni.
Nta ngorane. Ariko aho biraboneka yuko ata muntu, nta muntu ariho. N'abantu bari bagwajije akana niyo narinje nkurikirana.
Oh, Sawa, genda umurabe.
Ako kana uburyo kanyiri.
Yaani huyu mama anafikiria labda mimi ni mwenyeji, labda ni mgeni, sijui. Nasema kwamba kuna mtu anayemtafuta hapa. Sasa mimi mwenyewe ni mgeni, sasa nitamwambiaje? Sio mwenyeji, mimi mgeni hapa. Nimemwambia jaribu yeye mwenyewe atafute. Ndipo kwenye kijiji cha Ulyankulu. Hilo kanisa nimeambiwa liko huko kwenye ule mlima, ni mbali. Ni mbali. Sitaweza kwenda huko saa hizi, lakini hii ndio barabara ya 13 Ulyankulu. Hii barabara hii. Kwa hiyo sijafanikiwa kufika kanisani kule, lakini hii ndio barabara ya 13 Ulyankulu. Wale waimbaji wanatoka hapa Ulyankulu, na hiyo barabara ya 13 ndio hii hapa. Nafikiri kidogo nimeonyesha mnapata idea ya wale waimbaji katika viumbe vyote wanatoka wapi kwenye hii barabara. Hii barabara hii ndio barabara ya 13. Manake hiki kijiji kimepangwa kwa barabara. Kuna barabara ya kwanza hadi sijui ya ngapi. Kwa hiyo hapa tuko kwenye barabara ya 13 Ulyankulu. Asanteni sana.